Asifiwe sana. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Lwaoshi Chinyaminka Pascal, mchungaji kutoka Kampala kwenye kanisa la MM Sinai. Ninashukuru Bwana kukuwa hapa jioni ya leo na kupata nafasi ya kuongea pamoja na taifa la Mungu, pamoja na watoto wa Mungu, na kuongea pamoja na wateule wote wa Kristo, wale ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawasalimu nyote mahali mlipo na ninawapenda sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bila kuchelewa, magharibi ya leo nilitaka tushare neno ndogo tu kwa dakika ndogo ambalo hazitaenda dakika zaidi ya dakika 25 katika neno la Mungu ambalo ni chakula cha watakatifu na ndiyo chakula chetu katika maisha yetu sisi tuliyemwamini Kristo. Teme yetu ya jioni ya leo inazungumzia neno ambalo linasema ya kwamba kumbukeni ya kwamba muda umekwisha. Haleluya. Kumbukeni ya kwamba muda umekwisha. Tukisema kumbukeni muda unakwisha, tunamaanisha nini? Tunamaanisha ya kwamba kila kilichoanza kinaweza kuanza na kinakuwa pia na mwisho wake wa kumalizia. Tumeitwa kuwa watoto wa Mungu, tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, tumenunuliwa kwa damu ya Kristo kwa kazi alizozifanya pale pa msalaba Goligota. Na ndiyo kwa maana tumepewa nguvu na tukapewa uwezo. Na bila kuchelewa nitataka tusome neno la Mungu kidogo ambapo ni kiingilio ketu ama ndiyo sije yetu ya jioni ya leo katika neno ambalo tunataka kuzungumzia. Na tutasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura 4 na mstari wake wa 7. Biblia yangu ya Kiswahili, wa ndugu wapenzi, mahali mote inasema hivi: basi kumbukeni kwamba nazo siku zimekwisha. Basi kuweni na akili katika yote na katika kuomba Bwana. Haleluya. Biblia inasema tukumbuke ya kwamba muda umekwisha. Haleluya. Biblia inasema kumbukeni ya kwamba muda umekwisha. Kama muda umekwisha, inataka kuamaanisha nini? Inataka kuamaanisha ya kwamba kila kilichoanzishwa na kinakuwa na muda ya kumalizishwa. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, wapendwa katika Kristo, tumekuwa katika dunia tumekuwa katika dunia ambayo inakuwa na ziki na madhara ya ajabu. Watu wanalia huku, watu wanateseka huku na huku, na wakati mwingine watu wamekata tamaa, wanafikiri ya kwamba Mungu amewaacha, wanafikiri ya kwamba maisha imeishia pale. Lakini Biblia yangu ambayo nimesoma imeniambia vizuri ya kwamba kumbukeni ya kwamba wakati umekwisha. Tukizungumzia wakati inamaanisha nini? Nataka niamaanishe jambo la kwanza, kila magonjwa yote ina siku iliingia na siku inaweza toka kwa mwili. Ile ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, kila probleme yote ambayo mwana wa mtu ameface, ambayo amekutana nayo, ina ile muda imeingia na ina ile muda inaweza kutoka. Sasa Petro anasema ya kwamba kumbukeni, iko anatuambia mimi wewe mpendwa, anatuambia sisi ambao ni Wakristo, sisi ambao ni waamini, sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba kumbukeni ya kwamba muda umekwisha. Tukizungumza muda na tumaanisha nini? Muda ina maana kwa Kristo na nafasi ya kucheki, kukuwa na nafasi ya kujichunguza, kukuwa na nafasi ya kujiangalia. Kulia leo lakini kesho utacheka. Unaweza leo, kesho magumu itaisha. Ina maana ya kwamba wewe ambaye Mengi. Samahani. Wewe ambao umepitia magumu mengi, nataka nikukumbushe ya kwamba ndani ya magumu yako kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Mimi nilitaka kutangazia mtu mmoja ambaye ananifuata magharibi ya leo, ya probleme yako haitabakia, maana tuna yule Mungu anayemaliza problem, tuna yule Mungu anayetuondolea shida, tuna yule Mungu anayetuondolea magumu. Vile vile tunatakikana tujue sisi kama watoto wa Mungu, kama tuna yule Mungu anaweza kumaliza magumu yetu, na sisi tunataka kesho itafika, na ikifika kesho tutakuwa na ile nafasi ya kuelewa na kutambua ya kwamba tuko katika dunia na tunapiga mbio kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya! Mapenzi ya Mungu maana yake nini, bien-aimé dans le Seigneur? Tuko katika dunia hii lakini tuko wasafiri, hatutabaki milele, hatutabaki maisha yote. Tusilale usingizi na tusikue distrait, tusipuuzie kujua ya kwamba sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Kwa mfano, tuna wadada zetu, tuna wakaka zetu, tuna mama zetu na baba zetu. Leo unaweza kujiangalia mkioo, unaona uso unapendeza, unaona uko smart, lakini kuna miaka inakuja ambayo hautataka kujiangalia mkioo, maana ukiangalia face yako unajiuliza eske ni mimi ama haiko mimi. Unaanza kufanya comparison, unaanza kufanya utofauti wa wewe wa miaka 5 iliyopita na wewe wa mwaka ambao tunazungumzia leo. Kumbi mimi na wewe mtoto wa Mungu tuna haki ya kupiga mbio, tuna haki ya kupiga mbio, maana muda wetu umekwisha. Ndiyo kwa maana Petro anatukumbusha, anasema seme, kumbukeni, yueni basi na akili na katika na kuomba. Maana yake akili pamoja na kuomba, maombi inamaanisha nini? Tuombe ili kwamba tuweze kumaliza vizuri, tuombe ili kwamba tuweze kuwa na mwisho mzuri, tuweze ili kwamba tuweze kuwa nuru, tuweze kuwa mwanga katika dunia hii. Maana kuna wengi wanatuangalia, na wale wanatuangalia wanataka waone difference, wanataka waone mfano bora, wanataka waone utofauti katikati yetu na wale wote wasiomjua Kristo. Sema amen wewe unayenifuata. Mpendwa katika Kristo, magharibi ya leo nimekuja tu kukumbusha ya kwamba usizubae, mambo ya dunia isikuzubaishe. Watu wanang'ang'ana kutafuta vitu vya dunia, ni mzuri kuvitafuta, lakini tuna uzima wa milele, tuna ile ufalme, tuna ile mbingu ambayo tunatarajia mimi na wewe ya kwamba kesho Kristo akirudi, akikuja kulinyakua kanisa, akutane umesimama, akutane nimesimama, na tutakapotukua tumesimama, huko ambapo tunaenda ndipo pale ambapo tutaenda kupata mapumziko mema, ndipo kule ambapo tutapata amani mimi na wewe. Ndio kwa maana magharibi ya leo tunakumbushana na kutaka tu kukwambia kwamba usizubae, ulimwengu isikuzubalishe. Pana makanisa mengi na manabii wengi wanatabiria watu utatajirika, wanatabiria watu utanunua gari, wanatabiria watu utaenda Ulaya, wanatabiria watu mambo mengi, sio mubaya. Lakini pamoja na haya yote, kumbuka ya kwamba kuna wisdom, kuna ufalme wa mbingu ambao Biblia inasema katika ufalme ule hakutakuwa shida. Tumeona katika dunia watu wanatapa nchi zao. Unasikia watu wanakuambia nchi yetu ni nzuri, wengine wanakuambia huku ndio wameendelea, lakini mimi ninaona tofauti. Mbinguni Biblia iko nasema ya kwamba huko hakuna shida, huko hakuna kilio na machozi. Ukienda Marekani utakutana Marekani kuna makaburi wanazika watu. Ukienda Marekani utakutana kuna hospitali. Ukienda Marekani utakutana kuna majeshi na mabunduki. Inataka kumaanisha nini? Hakuna usalama duniani. Usalama wa kweli tunaupata katika ufalme wa Bwana. Na hiyo mahali ndiyo tunapiga mbio na kukomboa muda na kukomboa wakati, ili kwamba tukitenda yaliyo mema na yaliyo vema mbele za Bwana, ile wakati Kristo atakuja kulinyakua kanisa, basi sisi tutakutaniwa tumeandaliwa mahali pema, na ambapo tutasahabu shida, tunasahabu na matatizo, tunasahabu na magumu yote ambayo tumeyapitia. Bien-aimé dans le Seigneur, nimetaka nikukumbushe kitu moja. Amka, amka, simama tena, piga tena hatua. Umechoka na nini? Nini imekuchosha?
Shida gani unazo? Nimekutangazia kwamba muda umekwisha. Muda wa kulia umeisha, muda wa mateso umeisha, muda wa kurudi nyuma umeisha, muda wa kuanguka umeisha. Hii ni muda wa kusimama na kujaribu kusimama na kuinua bendera ya Kristo na kutangaza Kristo na kusema ya kwamba pana Kristo ambaye mimi na wewe tumemwamini, na kama tulimwamini hatuwezi kupotea, lakini tumeandaliwa uzima wa milele. Tumeandaliwa ufalme ambao uko tofauti na falme za dunia. Tumeandaliwa ufalme ambao ni ufalme wa kipekee. Tumeandaliwa ufalme ambao hauna machozi. Tumeandaliwa ufalme ambao hauna shida. Tumeandaliwa ufalme ambao hakutakuwa tena ziki wala zaruba. Lakini huko Biblia inasema ya kwamba itakuwa ni sifa na shangwe, ozana ozana kwa wale wote ambao watashinda. Ndio kwa maana mimi na wewe tuna deni, na hii deni tunayo ni deni moja tu, si deni ya njaa, si deni ya mavazi, si deni ya kununua magorofa, lakini deni ya kupambana na kumake sure tunafanya yale ambayo yako katika mapenzi ya Bwana. Haleluya, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Mpendwa katika Kristo, mahali pote ambapo lipo, mahali pote ambapo lipo, kama uko Afrika, kama uko Europa, kama uko Asia, kama uko wapi, mahali pote ambapo uko, nataka ili neno litachi roho yako, nataka uamke tena. Sijui ni nini imekuchosha, sijui ni nini imekusumbua, sijui ni nini imekuhangaisha, lakini nataka nikwambie kila jambo. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri anasema sema kila nyakati na majira yake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Umelia jana, umelia juzi, umelia mwaka jana, lakini hii mwaka na kutangazia kama nabii wa Bwana ya kwamba mbingu kuna lile limewekwa na kuandaliwa kwa ajili yako. Haleluya! Acha Mungu wa mbingu aliyetuita, aliyetukomboa, tuliyemwamini afanye mema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Nitashukuru sana kama neno hili likikufikia, na ukumbuke ya kwamba muda umekwisha. Tumekuwa muda wa jioni, muda wa kupiga mbio. Biblia inasema pigeni mbio sana, na kumbuka neno la Mungu linasema ya kwamba wamtafutao Bwana kwa bidii ni wale watampata, ni wale watampata. Ufalme wa mbingu si dhaifu, ufalme wa mbingu sio waregevu, ufalme wa mbingu ni wale watakaosimama kama vile masujaa na kuliita jina la Bwana, naye Kristo atafanya kazi pamoja nasi. Asante kwa maana wewe ni ndugu katika Kristo na wewe ni mpendwa katika Kristo, wewe ni ndugu yangu mahali ulipo. Nimekuja tu kuinterpele conscience yako, kuamsha dhamiri zako, kusema tena nafsi yako, ili kwamba ujue ya kwamba una deni ya kusimama na kupiga hatua pamoja na Kristo, naye Kristo atayafanya mambo makubwa. Kitakachokusaidia nikitaka kumalizia ni mambo. Jambo la kwanza, uilinde utakatifu. Utakatifu wako ndio utajiri umepewa na Kristo. Jambo la pili utakalolifanya na Bwana kusaidia ulifanye, tembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukitembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema mimi na wewe tutaitwa wana wa Mungu. Na jambo la tatu na jambo la mwisho, shikamana na maombi. Kuwa mtu wa maombi. Ndio kwa maana Biblia mahali tumetoka soma katika kitabu cha Petro kimetuambia kwamba basi nyinyi yuweni hodari na kukumbuka ya kwamba muda kwisha, kwa akili pamoja na kuomba. Haleluya! Ni wenye akili ndio wanampendeza Mungu, ni wenye maombi ndio wanatembea katika mapenzi ya Bwana. Tunapokuwa watu wa maombi tutashinda dunia. Tunapokuwa watu wa maombi tutashinda shida. Tunapokuwa watu wa maombi tutashinda maproblemu yote ambayo tunaweza fesi. Acha Bwana akubariki. Mungu wangu akutendee mema. Mungu wangu akutendee muujiza. Ninahitaji nikuombee Mungu. Nahitaji niombe maombi machache kwa ajili yako, na ninaamini nikayaomba mbingu zitafanya kitu kwa ajili yako na kwa ajili yangu magharibi ya leo. Bien-aimé dans le Seigneur, kama mahali pote uko unanifuata, unaweza kutia mkono wako kwa kifua tukiomba Mungu, naye Kristo ataweza kufanya muujiza. Mtakatifu Mungu wa mbingu, ninakubariki kwa ajili ya jioni ya leo, kwa neno hili ndogo fupi ambalo umetupatia ili tuweze kulishare mimi na ndugu yangu. Nimesimama hapa jioni ya leo kama vile mtumishi wako, kama vile mwakilishi wako, Vile nabii mdogo ndani ya manabii, nikitabiri neema kwa ajili ya ulimwengu huyu, nikitabiri neema kwa ajili ya taifa lako, nikitabiri neema kwa ajili ya watu wako, nikitabiri neema kwa ajili ya wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Sijue ni nini imewachosha, sijue ni nini imewasumbua, sijue ni nini imewahangaisha, sijue ni nini imewatesa, lakini wewe uliowaita, wewe uliowachagua, wewe uliowakomboa, wewe uliowafia kwa msalaba, uliyemwanga damu yako kwa ajili ya watu wako, wakiwa ndani wa mama, wakiwa ndani wa baba, wakiwa ndani wa kaka, dada, nasimama hapa nikikurepresente Seigneur, utende muujiza kwa ajili ya watu wako. Acha miracle yako itembee, acha miujiza yako itembee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu uko na uko mwaminifu kila leo. Ninaamini wema wako na fadhili zako zitadumu milele pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo aliye na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nina